Humu nchini kama vile Sudhe FC kutoka kaunti ya Siaya vimeisihi serikali kuzikuza talanta zinazopatikana maeneo ya mashinani. Haya yanajiri punde tu kabla ya mashindano ya mataifa ya bara Afrika kun'goa nanga tarehe 1 Februari nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Timu hii ya Sudhe FC ina imani kuwa talanta zinazopatikana katika viwango vya mashinani vina uwezo wa kung'aa katika kiwango cha kitaifa na juu zaidi iwapo vitakuzwa kwa umakini. Sudhe FC ni mojawapo ya timu ambazo zimekuza talanta za hali ya juu akiwemo Joseph Onyango ambaye anaichezea timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, Rising Stars.
Mbali na Sudhe, na hata ukienda wapi upate something, uone uko juu, usidharau nyuma. Usidharau nyuma. Mi am proud hata nikirudi hapa nikitrain nao vijana nawapea ile motisha waone wenyewe huko juu si vile watu fikiria. Wao pia wanaweza cheza huko. Juu nikicheza nao hapo wanaona wenyewe kama anaweza nichenga, anaweza chenga mtu ako huko. So hiyo motivation anaona wenyewe pia mimi kumbe naweza.
Such community clubs need to be supported. The support should not just stop at clubs that play the leagues at the county level or regional level or national level. The support must go down to clubs that are really trying to put up things. And the support should not just be in terms of trophy or cash that is given once. The run, including those issues around uniform, the transportation that takes them to those places, all those need to be supported.